Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anashukuru Mungu asubuhi ya leo amekuwa mwema na mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasikia kumtukuza Mungu nikiona nyuso zenu zinatabasamu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Anajua Mungu aliyekuleta mahali hapa analo kusudi na lengo juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wageni karibuni nyote, jisikieni mko mahali pa sawa mahali hapa. Achilieni mioyo yenu kama jinsi mnavyosikia wenyeji wakisimama kwa ajili ya kushuhudia mema ya Mungu, hata nyinyi kwa wakati wa Mungu mtashuhudia wema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kama wageni, tunawakaribisha tena na tena, na jisikieni kuwa mko mahali pasawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri tunapolisikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda umepitia magumu na mazito ndani ya juma nzima, lakini Mungu aliyekuleta mahali hapa anao kusudi la hilo jambo ambalo umelipitia ndani ya juma zima. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umepitia mazito gani, sijui umepitia magumu gani, lakini hiyo neema ya Mungu iliyokubeba hata ikakuwezesha kuingia katika nyumba yake, Mungu anaenda kujibu hilo tatizo, litaenda kusuluhishi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tayarisha moyo wako tunapolisikia neno la Mungu. Mwambie Mungu, niko tayari. Endapo ni kwa kunionya, niko tayari. Endapo ni kwa kunifundisha, niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Chukua kalamu na kitabu kwa ajili ya kunakili yale ambayo tutayasikia mchana wa leo, maana yatakusaidia ndani ya juma zima. Bwana Yesu asifiwe. Tupigeni makofi tuendapo mkaribisha mtumishi wa Mungu. Tupige makofi, tupige makofi. Mpigie makofi mtumishi wa Mungu na Bwana awabariki.
Amen. Asifiwe Yesu. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Mko wazima? Haya, tukae. Basi nami namshukuru Mungu kwa mwaminifu na amekuwa nguvu zangu na mwamba wangu juma zima mpaka nimefika leo. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anayotupigania ni mengi kuliko yale tunayoyaona. Asifiwe Yesu. Kilalo ukiamka sema Yesu ni Bwana tu, kwa sababu hiyo siku umeamka kuna mwingine hakuamka. Asifiwe Yesu. Hivyo tunao sababu ya kumshukuru Mungu. Ukisema huna shuhuda utakuwa unashangaza Mungu, kwa sababu shuhuda ya uzima inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wageni wote nachukua nafasi hii kuwakaribisha nyote ya kwamba msikie mko mahali pasawa. Kwa majina yangu naitwa Mtumishi Tony, nimeokoka na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Bado Yesu amekuwa tegemeo. Hii naona iko chini. Asante. Yesu amekuwa tegemeo. Kwa hivyo wageni nyote nawakaribisha ya kwamba msikie mko mahali pasawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuja kujiunga pamoja nasi, tunakupokea kama mwana wa kiroho na utakulea na utafurahia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zile shuhuda wengine wanashuhudia, nawe utakuja shuhudia hapa tu tena hivi karibuni. Asifiwe Yesu. Kuna shuhuda mbalimbali zimeshuhudiwa hapa na ni za kumpa Yesu utukufu. Zote ni kwa ajili ya Mungu anayetenda mahali hapa, upendo wake juu ya madhabahu yake. Asifiwe Yesu. Yule mzee ameshuhudia, nimemshangaa akikimbia mbio hapa. Sijui kama mama Agnes umemwona akikimbia hapa huyu mzee. Wakati alipokuja hapa akiwa na mpira, hakuwa hali nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ningemwona wakati ule na vile venye anashuhudia amepona mpaka mpira unaenda kutolewa. Wakati ule alikuwa hawezi tumia haja ndogo na ile hali ya kawaida, anatumia mpira. Baada ya maombi ile nafasi yake ikafunguka. Asifiwe Yesu. Ilipofunguka ikawa kuna maumivu bado, tukaendelea na maombi. Leo hii Amerudi kama vile alivyoumbwa na Mungu. Asifiwe Yesu. Mpaka mpira unaenda kutolewa, jameni kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hutaamini Mungu hapo, tena kuna neno amesema kwamba kuna wengine mtatendewa haraka tu na kuna mwingine utatendewa pole pole. Yeye alitulia. Asifiwe Yesu. Alipoona imepungua kidogo hakuvunjika moyo, akasema ngoja nitulie. Na alipotulia sasa amevikwa ushuhuda. Anaenda kutolewa mpira, amerudi akiwa sawa. Na hata afya yake imenawiri vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule ilikuwa imani yake mpaka inayumba yumba, akiongea anaongea akiwa ana uchungu ndani ya moyo. Unajua mara zingine hii mili ikiguswa huwa moyo unakosa amani mara hiyo hiyo tu. Asifiwe Yesu. Ikiguswa mahali popote pale tu moyo unakosa amani, na hapo imani inaanza kutingisika. Sasa ndipo hapo mwanadamu huwa anahitaji nini? Madhabahu. Apate madhabahu imbebe, akombolewe, awe mzima. Bwana Yesu asifiwe. Pia na wewe amini Mungu, ukiwa mahali hapo utapokea muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikaweze kuleta matangazo mbalimbali alafu tuweze kuingia kwenye neno la Mungu. Tangazo la kwanza ni ushers wote wabaki, tuonane ile baada ya ibada. Alafu ibada za ukombozi hapa zinaendelea kila Jumapili na katikati ya wiki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kawaida yetu, hatuwezi maliza ibada mpaka tuombee mahitaji. Hivyo unaweza ukaalika mtu aje tuombe pamoja na Mungu atamtendea. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kualika mtu. Kwa hivyo si eti ilifanyika zile kubwa za uchawi wa nyungu na ya nyota huwa tunafanya baada ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si eti ikimaliza ile hatuna ukombozi. Ukombozi unaendelea. Asifiwe Yesu. Na mchango wetu uko karibu. Na uko karibu sana, ni kama sasa unatu. Asifiwe Yesu. Mchango wetu uko karibu, na tuseme bado wiki ngapi? Ni wiki moja tu. Ile nyingine itakuwa ni ya mchango. Si tumejitayarisha vizuri? Asifiwe Yesu. Wakati ule wa chai walitabiri wakasema hautakuwa ule mchango, hakuna kitu kitatokea. Tukainua silaha zetu juu. Asifiwe Yesu. Waliona kwa macho, mchango ukawa. Sasa tunainua silaha ngapi ngapi? Asifiwe Yesu. Sasa tunainua silaha mbili mbili tupande zaidi ili tuweze kumaliza ununuzi wa ploti na pia kazi iwe imeanza hapo. Baada ya kununua unaanza ujenzi polepole. Lakini la muhimu ukishanunua uwanja kujenga tunajenga polepole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kuna wenye waliahidi na walitumana. Mama nani yule Mary Charo, niliona ujumbe wako. Mungu akubariki. Na kama uko na kiwango chako ile ya mchango, unaweza ukatumana tu kwa hii paybill hii hapa, iko hapa upande wa huko. Unatumana zinaingia kwa akaunti ya kanisa. Kama pengine uko mbali kule, na kama uko hapa unakuja unaniona, ninakuombea alafu ndo unatumana. Asifiwe Yesu. Hawezi jua Mungu atakutembelea upande gani. Uzangojea upande wa maombi, kumbe Mungu anataka uchange kule, ununue ardhi na we nawe akupatie ardhi. Asifiwe Yesu. Wajua ardhi inakombolewa na ardhi mwenzake tu. Sasa unaweza ukawa unang'ang'ana ununue plot, kumbe Mungu anataka ununue yake kwanza, alafu akupe yako. Mambo za madhabahu ni za ajabu, unapozifanya zinakuwa ni funguo ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapoona mambo kama hayo, ng'ang'ania hizo. Utaona ule wakati wa mchango, utaona wanasiasa wanakuja mbio hapa, wanakimbia madhabahuni. Bwana asifiwe. Wanakimbia wapi? Madhabahuni. Kwa sababu wanajua madhabahu ina uwezo wa kukupeleka pale wewe unataka. Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo wacheni tujitahidi zaidi. Alafu viongozi wale wa harusi na maafa, nafikiri wanaweza wakajadiliana ile mambo na ununuzi wa zawadi, kwa sababu uko karibu sasa. Asifiwe Yesu. Tunaweza tukajadiliana hapo tukaona tunaweza tukanunua namna gani ama zawadi aina gani, na pia ije iwe wazi kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya wiki ijayo atakayetuongoza ibada ni Mama Margaret Shukuru, na ibada ya kwanza ni Grace Cards watatupatia na neno la Mungu, alafu matangazo ni Charity Pendo ndo atatupatia matangazo. Asifiwe Yesu. Ile mwingine ametangazia leo ghafla na amejaribu, si ndio? Usifikirie kusimama hapa ni rahisi. Bwana asifiwe. Nani anasema ni rahisi kusimama hapa? Nani? Nikugafulishe tu siku moja. Tena ukiwa hapa ndo upewe kitabu. Ile ghafla utaletewa kitabu. Uone vile utahisi. Kitamani uende nje, urudi. Yaani utatusimulia tu tujue unasikia nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika yote tunafundisha watu ili tuweze kupanda zaidi. Wiki inaanza kesho, nitakuwa shift ya usiku kazini, kwa hivyo nitakuwa napatikana masaa ya mchana. Kama unakuja nipigie simu. Asifiwe Yesu. Utanipigia simu alafu uje tuweze kushauriana na pia kwa ajili ya huduma. Na pia ukiwa na tatizo lolote ongea, usibaki na tatizo lako. Bwana Yesu asifiwe. Unasema niko na tatizo hili, inakuwa vizuri, tunaomba pamoja na Mungu anakutendea. Ukiwa na madhabahu, kuna watu utamani wapate baba kumwelezea yale ambao wanayapitia, hawana. Lakini kama umepata baba ambaye anakuambia njoo mwanangu, kama una shida enda. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ikawa ni la ushauri ukapata ushauri, inaweza ikawa ni la maombi ukapata maombi. Nimemwona Esther hapa. Mama yuko wapi? Ameenda hospitali. Ana hali gani? Anaendelea vizuri. Amen. Asifiwe Yesu. Tangazo lingine ni kwa ajili ya, nafikiri wazee mmeenda mkaongea. Oh. Haya, wacha nitangaze kwa wamama. Wamama mmeona tofauti kule kwa choo? Asifiwe Yesu. Mmeona tofauti kule? Haya. Nilikuwa nataka kuanzia kesho tukorogee simiti pale. Simiti nyingine tofauti iwe juu. Sasa pale mahali kumekwama ni ile besheni ile. Ungependa pawe vile tukorogee vile ama tuweke besheni hapo? Na kama ni besheni mwanunua nyinyi wa mama. Asifiwe Yesu. Sasa mnaweza mkanieleza, kwa sababu kesho ilikuwa kuna mwaga mchanga pale kukorogewe vizuri. Alafu hiyo kesho mnavuta waya hapo. Tunaweka taa hapo ndani. Switch itakuwa hapo. Kama unaenda ile wakati wa kesha unawakisha unaenda. Si tunaona kumekuwa mahali kwa heshima vizuri. Asifiwe Yesu. Nilikuwa napata ufunuo, kuna wengine hutoka hapa mapema kwa sababu huwa mmeshikika kwa sababu ya huko kulivyo. Si ni kweli? Sasa kuko kuzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine walikuwa wanatumia hawa hapa. Walikuwa wanatumia hapa. Nashukuru Mungu tumeziba sasa hivi. Hakuna mtu anaweza ingia, ni sisi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wazee yenu tunaijenga kuanzia kesho pia nayo tunawavutia yenu huko. Kwa hivyo kama mmeelewana mtanipatia majibu, lakini nitawajengea hapo kuanzia kesho. Alafu ibaki hiyo besheni, taweka pipe hapo, utakuwa pako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 21 mwezi wa 12 na tangaza ibada ile ya shukrani ambayo huwa tunakuwa nayo kila mwaka. Asifiwe Yesu. Tarehe 21 mwezi wa 12, kila mmoja asikose. Ni ibada ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya vile ambavyo ametutendea. Wengi waliokuwa hapa mwaka jana tulifanya, huwa tunampa Mungu shukrani sadaka zetu ambazo ni za hiari, hazina kiwango. Bwana asifiwe.
Hivyo hiyo tarehe 21 sote tuweze kuja tumshukuru Mungu kwa ajili ya umbali huu. Nakumbuka mwaka jana, mwaka huu Januari, tulipofanya ibada hapa ya mwanzo wa mwaka, hatukuwa hivi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe haukuwa hivi. Lakini baada ya ibada fulani ambayo tutaitangaza hapa, sasa hii tuko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutakuwa na hiyo ibada na Mungu ataweza kuzidi kupewa sifa. Mimi nina sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwaka ujao Januari tarehe 11 kutakuwa na ibada ya kinabii ya kutawala mwaka hapa. Kama mnakumbuka ile ibada ambayo tunafanya hapa ya kiunabii, wangapi wanakumbuka? Huwa nafanya ukombozi nikitumia kitambaa hapa na maji na chumvi. Hiyo mwanzo mwanzo wa mwaka ili uende ukatawale huo mwaka. Bwana asifiwe. Haina dhabihu hiyo. Alika mtu aje achote unabii wa kwenda kutawala mwaka. Asifiwe Yesu. Nilikuwa nikiangalia ile clip ya tarehe 19 Januari mwaka huu ambao nilikuwa nikianointi watu hapa na kuwafanyia ukombozi. Nikawa naangalia juzi, naona tu moja baada ya mwingine, nikiangalia namuona yule mtu alivyo hivi sivyo venye alikuwa Januari. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua hii ibada ilikuwa na nguvu za ajabu. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo mark hiyo tarehe 11 mwezi wa Januari, ukisafiri urudi mapema upate nguvu na mamlaka ukatawale 2026. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo lingine ni kwa ajili ya fani. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya vijana wametununulia hii fani hapa. Situwapigie makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mzuri. Sasa naamini hapa hamna, hausikii vile sana kung'ang'ana. Maana ina nguvu inafikisha huko. Tungeweka hapa katikati hata hao wangesimulia. Lakini hata hivyo naamini hapa hakuna mwenye anang'ang'ana hapa. Bwana asifiwe. Si vijana wana nguvu? Asifiwe Yesu. Na Mungu amewatendea vijana ni wazuri. Asifiwe Yesu. Nikudokeze tangazo kidogo. Asifiwe Yesu. Nilisema kwamba hapa madhabahu iliyoa na harusi lazima harusi iwepo hapa. Na hivi tarehe 14 mwezi wa 12 natangaza uchumba hapa. Uchumba. Asifiwe Yesu. Mwambie mwenzako ngoja kidogo. Asifiwe Yesu. Hiyo siku ya kutangaza ndo tutaimba. Tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka huu. Alafu harusi ni mwaka ujao. Asifiwe Yesu. Na ikiondoka harusi hiyo ifungue milango ya wengine waende hivyo hivyo. Waende hivyo hivyo tu. Asifiwe Yesu. Kijana mtazame mwenzako mpatie high five hapo. Ambaye pastor amesema ikiondoka hiyo hatuhitaji. Ikiondoka hiyo bado yako. Asifiwe Yesu. Wamama hebu waambieni vijana, ikiondoka hiyo bado yenu na ni mwende. Asifiwe Yesu. Na ni hivyo tu, itakuwa hivyo tu. Ile upako wa harusi utavikwa kila mmoja hapa, ataenda nao hivyo hivyo tu. Hata kama hakuna njia itatokezea njia. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Mungu ana sababu kunipatia neema kuoa na harusi. Kwa vita vyote tena nikapita hivyo hivyo. Nashukuru Mungu. Zile vita nitaangalia vizuri, hautapitia hata wewe. Asifiwe Yesu. Mpaka nataka kuendeleza kutangaza ile harusi. Asifiwe Yesu. Mungu ni mzuri. Wacha niongezee kidogo. Asifiwe Yesu. Mungu ni mzuri. Ukiwa hapa beba imani hapa, usidharau kila kinachotamkwa hapa. Kikitupwa ni bomu inakuja kwako. Asifiwe Yesu. Niliambia wale vijana wangu nikamwambia, mkianza process hivi utajua ni Mungu aliongea nami. Utaenda kuona huko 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 huko. Asifiwe Yesu. Haya alipoenda huko akaona mambo ya ajabu. Kile kile nilisema akaona hicho hicho. Wazazi wakawa na amani vizuri. Asifiwe Yesu. Wacha tuachilie hapo. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo na wewe amini Mungu tu na utapata muujiza hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Kijana, usivunjwe moyo. Eti mtu akakutupia maneno akasema mgongo umepita wa mtoto. Hakuna hiyo. Nani alisema mgongo unapita wa mtoto? Bwana asifiwe. Usiwasikize hao. Hata kama una miaka mingapi utaenda na harusi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kwenu kuna wachawi wangapi, eti hapa ingii gari harusi, itaingia hapo nyumbani hapo. Asifiwe Yesu. Eti kuna mchawi mchumba akifika hapo anachukua nyayo anaenda kabisa. Tutaona hapa. Asifiwe Yesu. Tutaanoint huyo mchumba akiwa huko, alafu akanyage hapo kwenu. Anaweza akasema nitarudi mwaka ujao mwezi wa 8, anakuja mwaka ujao mwezi wa pili badala ya mwezi wa 8. Kwa sababu tumeanoint nyayo anatembea. Asifiwe Yesu. Siogope mchawi, mchawi ni level ya chini sana kwa mbingu. Bwana asifiwe. Hawa ndio viwango vile vidogo ambao wanafanya kushtua, hawawezi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiogope mchawi. Bwana wameanza kukamatwa anga zao kule. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Ni viwango vya chini zaidi. Nimewahi kustadi mtandao wa wachawi na mapepo mbalimbali, nikajua mchawi ndio kiwango cha chini. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo una haja ya kumwogopa. Watakuja hapo kwenu. Asifiwe Yesu. Namaanisha wale wachumba watakuja na wataenda na watarudi, wazee watakuja, watalipa mahari. Tuchinje ng'ombe, tukule matumbo hapa na marondo vizuri, tutafune. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Hii ni nzuri hii. Si wachawi wanatembea hapa. Hiyo siku ya harusi tutakula nyama hapa hata kama wanatembea, twala hivyo hivyo hapa. Asifiwe Yesu. Tuone kama watageuka waingie pale kwa kibakuli. Tuwale. Pigia Yesu makofi. Asifiwe Yesu. Yaani tuwapiga vita alafu tunaondoa harusi tutasherehekea hapa hapa. Na uzuri tutakuwa hatujaondoka hapa. Bwana asifiwe. Tutakuwa bado hatujaondoka, tuko hapa hapa. Kwa hivyo tutakuja sote, tutashona nguo nzuri tung'are zaidi ya vile venye umeng'ara. Hebu tazama mtu hapa. Tutakuja zaidi ya hivyo. Tena tunakuja tangu Alhamisi, tunakesha hapa, Ijumaa tuko hapa. Na Jumamosi tunamkia hapa. Asifiwe Yesu. Salimia mtu hapa. Alafu mwambie harusi tunayo hapa. Asifiwe Yesu. Hii twaenda kwa lazima lazima. Asifiwe Yesu. Siseme eti mamangu hakuolewa alifukuzwa, mimi nami naona nitakuwa kama yeye. Hapa uko tofauti hapa. Asifiwe Yesu. Mwambie mwenzako umebebwa na lift hapa, unapelekwa tofauti hapa. Tutakuzawadisha na tutakutengenezea meza yako. Pigia Yesu makofi. Yesu ni mzuri. Hiyo ni harusi lazima uipitie. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu harusi zake ni ngapi? Ni tatu. Kuzaliwa, kuoa na kuolewa na kufa. Kuzaliwa hata wewe huijui. Kufa nayo huijui. Sasa hii harusi hii uifurahie. Asifiwe Yesu. Uifurahie. Haya, nawatia moyo vijana. Hiyo unaifurahia na moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusimalize utamu, tungojee ile tarehe 14 mwezi wa 12. Hiyo nafikiri baada ya kutangaza hiyo tangazo hiyo itakuwa ni mahubiri, tunaomba na tunaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mleteni hapa atamke nini na ni nini iko. Wametembeza mishale tangu usiku hapa wakijaribu kunidunga mishale inashindikana. Nimelala hapa wanatembeza mishale tu. Jana wakatupa hirizi kubwa sana pale kwa choo pale.
Kare mino cha auluma kuto mwenye.
Kaenda kaichukua hirizi kubwa kama hivi. Si ndoto hiyo, ni hirizi kubwa. Unasemaje?
We mina nahalwa kare no ni rich.
Uliolewa tayari?
Nahalwa kare mino natarizoza.
Kwa hivyo tukuache.
Wala.
Uliolewa lini?
Ingimbo.
Una watoto wangapi?
Ai, ni anji.
Wengi.
Ni anji yo.
Oh. Uliolewa na bwana wangapi?
Na bwana mmoja.
Bwana mmoja.
Lakini kwa kanda kanda na kangine huko.
Kando kando uko na mwingine? Msichana ama mvulana?
Niye.
Wewe.
Hasa mimi nakwamba na kangine kwa kanda kanda laona namba ni mvulana ama ni msichana. Na nakwamba nalwa ni bwana mmoja.
So ujitaje mvulana ama msichana? Mvulana ama msichana?
Si Mvulana na si msichana ni mama.
Umama.
Ah.
Uliolewa
Na sina sichana na ni mambo gatete kuoro ya.
ngoja. Ngoja. Kale kingine uko nako kule kando ni nani? Mpango wa kando.
Ah, uwe kisha bona katwetwe mchungaji huu.
Mpango wa kando.
Ah, ndo maana ukiagwiragwira ari hao watu wangu ari hao.
Piga Yesu makofi, tukakamata wachawi wote.
Oh, tuambe ndari asiria ngo. Oh.
Hauli.
Sinaria.
Hapo harusini utakula.
Ah. Tuwota nona to kudasha nona sitakuti.
Ona utakuja hapo kwa harusi.
Sikira kwa.
Unapata picha hapo. Unapata ufunuo. Hii ni aibu hii. Wangapi wanapata ufunuo? Wengi hawapati ufunuo. Amekamata anga ya mama ambaye ana mpango wa kando hapo. Hapa. Ngoja uone wengine wakikimbia hapa. Uko wapi hapa? Uko wapi?
Nangwenzire madhabahuni kuku tasimani dziretse mwanzo.
Haujui umekujaje hapa?
Mwenzireze tauno.
Huyo mwenye uko naye uko kando umezaa naye?
Ah, we.
Eh?
Tuone viri aho tukuku. Idzaino ndo nenda kuria kumbani. Kisha na aibu we pastor au.
Bwanako yuko wapi?
Nyumbani.
Eh?
Ai.
Mbona una mpango wa kando?
Ehe.
Mbona una mpango wa kando?
We. We bona aibu takwambira pastor we toka niricha kule mimi.
Mbona una mpango wa kando kwa nini?
Ah. Na aibu hebu nirichi mimi twenda. Tani aibu hii. Tuota nona.
Kuna wamama wameshtuka hapa. Kama una tabia hiyo acha. Utakamatwa hapa vizuri sana hapa. Madhabahu ina aibu, inaponya na ina aibu.
Ye wangu mwanzo tuota naona vinaliwaliwa kare. Naona mimi naona. Vivi vinaliwaliwa.
Eh. Uko wapi hapa?
Sasa kwamba ni madhabahuni mimi ndo tasima nizireze hano madhabahu gaga vegana nikonya mana vewe.
Piga Yesu makofi. Aya, enda.
Chani nende.
Ah, kimbia uende. Anapanda madhabahu.
Chani nende ba msini kile kile.
Ah, tembea uende. Mwenda kukosana huko mkienda huko. Haukaachi. Yuko hapa huyo. Utamwacha ama umwache?
Watakaje?
Eh? Utasema ama usemi? Ama nataka kujua kile mimi nakitaka? Eh? Wataka kukijua? Mbona usemi? Sema nikupe bomu sasa hivi.
Sasa kama utatuua tuue sote sasa,
Ah, mleteni hapa tumuue. Letee damu ya Yesu hapa.
kwa sababu hutuwezi sote, hutuwezi.
Mko wangapi? Mko wangapi?
Hey.
Mko wangapi?
Tuko wanne.
Mko wanne?
Eh.
Mnafanya kazi gani?
Ona mchezo wewe na sisi.
Mnafanya kazi gani? Ishikililivyo kwanza. Mnafanya kazi gani?
Wataka kujua kama nani?
Eh?
Wataka kujua kama nani?
Kwa nini mnafanya kazi hiyo? Eh? Nani aliyewatuma?
Huyu mamake yajifanya kifua sana.
Anajifanya kifo. Weza fikiria na akili zake hayuko hapo.
Yajifanya sana huyu mamake. Yajifanya sana mamake. Yajifanya sana hata mfunga biashara yeye ndio yuauza peke yake. Yasaidia familia yake.
Oh.
Hey!
Ndio umefunga.
Nikaenda nikazunguka zunguka hapo kwenye masufuria yake ya hoteli. Kumbe yaniona. Akaja kamwaga mwaga maji ya kuombea hapo.
Eh.
Lakini bado tutaifunga hiyo biashara. Kwani yeye kama nani kwanza?
Muhaya mamulikufa.
Hey, ndugu zake sisi.
Nyinyi ni ndugu zake na mnaroga ndugu yenu
Na wiki yake mmoja. Na wiki yake mmoja.
na wifi yake moja.
Hey. Utachili hii familia sisi hatutaki iendelee kabisa hii familia.
Haya, nendeni. Hamtaki endelee familia. Oh, hiyo tu.
Hivyo.
Nyinyi mmeendelea.
Tulipanga ajali ya mtoto wa huyu msichana, huyu msichana huyu ajali ya mtoto wake wa kwanza.
Msichana yupi? Huyu, huyu.
Huyu.
Huyo sasa.
Tukampangia sasa ajali yule msichana wake first born wake.
Ikaendaje?
Alikuwa anguke na pikipiki ndo afe hapo hapo kama yuenda skuli.
Kiendaje?
Tumeipangua.
Nani alipangua?
Sisi ni wewe hapo.
Piga Yesu makofi. Hata nyinyi nawapangua hapa hapa.
Kwa hivyo hii familia itetea wewe. Waijua.
Nawafungua sasa hivi.
Hey.
Ni nini ulifunga na nini? Hutaki uendelee? Hiyo tu.
Richang sisi benya milulu sisi. Kafufunirwa kama.
Nyinyi ni kina nani?
Hey, fua milulu kafufunirwa.
Amilulu ni gani?
Hey. Hey, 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 hey.
Amari. Mbari.
Hey.
Hiyo ni Wagiriama ama ni Wachoni?
Sisi milulu.
Wagiriama.
Hey, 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 hey.
Oh.
Na kunda tuko vizuri sana kwa sababu kama huyo wa kwanza umemtoa, alitoa mtoto wa kifo cha nani?
Sasa mko vizuri? Mwajua kuna kifo chenu.
Hata mwenyewe utakufa.
Aya, mwekeni chini tumnyweshe kifo.
Mimi nimekwambia hiyo familia sifungui. Na hata nikifungua huyu msichana, hata nikamfungua msichana hata kasafiri, pesa zake zitaenda bure bure tu.
Hii inaenda kwa wafungwa wote hii. Simama na msimamo mmoja. Ikiwa umefunga safari, simama na msimamo wako uone akifunguka. Mbona unagairi?
Kote kote na utawafungua na safari zitafunguka.
Na mfungua na anasafiria. Wekeni chini ama mweke hapa chini. Kama hapatoshei mweke pale chini. Nafunga watu wasisafiri kwa nini? Na kusafirisha wewe kuzimu hivi. Vile umefunga safari, nafungua safari ya kuzimu kwako. Huu ugonjwa ukupige uende ukafe. Moja hajamkamate kinywa tumunyweshe kifo. Bwana Yesu, damu yako iwe mchawi wa kwanza, wa pili na watatu. Ikiwa alifunga safari, hii ni safari ya kuzimu. Ianze kufanya kazi kwa tumbo zenu. Wa kwanza, huyu wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza. Gonjwa la mauti lijifunue kwa mwili wako, yasiyosikia dawa. Hayo magonjwa hiyo nakuvisha ilo vazi, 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 hilo katika jina la Yesu.
Hapa nisamehe wewe, mimi mwenyewe nisamehe be. Nisamehe bemba, mimi mwenyewe sinaenda chochote ila. Ah, nisamehe, nisamehe.
Nimekupa safari ya kwenda kuzimu. Inua mikono yako uende. Enda. Hiyo malaika wa Mungu ashafika. Hiyo, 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 hiyo. Pelekwa, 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 pelekwa na magonjwa ya figo. Hiyo, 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 hiyo. Bwana Yesu kukupendeza hata tarehe 25 Disemba hii asifike mchawi huyu, afe, afe, afe katika jina la Yesu. Chini. Badilisheni tupatie wa pili. Lete damu ya Yesu. Munyweshe huyo wa pili mpaka watatu. Iya. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Yesu huyo wa pili afe akiwa ameketi.
Tusamehe. Tusamehe basi, tumetubu, tutaiachilia hii familia.
Hii.
Tumetubu, hata tuarudishe vitu vyao.
Bwana Yesu, damu yako hii iwe mauti kwa mchawi. Neno lako litimie. 2026. Wengine waende kuzimu. In the name of Jesus. Hiyo damu ikuhukumu makosa ukafe. Ukafe. Kifua kianze kuoza hicho. Kioze, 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 kioze. Wachilia na mikono. Huo ugonjwa unafanya kazi kwa mishipa na mifupa. Valishwa! Hiyo guruneti ishuke chini. Pige kila aina system yote ya tumbo. Pigwa iharibiwe.
Tusamehe basi, tutaiache familia, tusamehe.
Enda!
Tusamehe.
Pachazingirwa na malaika, ukombozi unafanyika. Ndio naomba msamaha. Hakuna. Uhukumiwe. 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 Muhukumiwe. Hiyo familia ifunguliwe yote katika jina la Yesu. Bado watatu tumnyweshe amee nyama kwako dogo tu. Bwana Yesu, damu yako hii ikamate koo ya mchawi huyu, Mchana wa leo hii damu ikamate koo yake hapo alipo, hapo alipo, hapo alipo, koo yake ifyatuke in Jesus name. Ukamateni, ngoja ipenye uone kama atacheka. Ndio hiyo, ianze hiyo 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 hiyo, damu ya Yesu ipige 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 kwako, ipige kwako, bila msamaha, bila msamaha, bila msamaha, bila msamaha.
Uwezi.
Ah, tuone, ah, tuone
Nimekwambia uwezi. Mimi nikifa na mtoto wake afe. Basi kwa sababu ni maagano hayo.
kazi yake, kazi yake. Tazama hapa vile ameongea jeuri. Kuna nguvu utazuia, kuna nguvu utaweza kuzuia.
Umiro wangu mino eh. Ah. Hey, hey. Umiro wangu mino nenda eh. Ah. Hey. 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 Uwi. Uwi na famino rero. Ah. Hey. Hey.
Utaachilia familia ama hutaachilia? Jibu haraka. Utaachilia ama hutaachilia?
Taachilia.
Aina mikono yako waachilie wote.
Taachilia.
Wote mpaka kitinda mimba. Wote watoe mahali kwenye uliweka. Hii mpaka itakugharimu. Watoe haraka. Mpaka ikugharimu hii. Hiyo jeuri umeongea, koo yako yoze hiyo. Yoze. Ishara uanze kuwa na jipu kwako. Hiyo jipu hiyo ndio iwe sababu. Hiyo, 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 hiyo. Haya, wachukue walete haraka. Haya, walete. Walete haraka. Wote. Wakusanya walete haraka. Walete haraka. Kimbia haraka walete. Toa hao. Wote watoe. Watoe wote nyota zao, elimu, kazi, katika jina la Yesu. Ndoa. Toa kila kitu. Haya, anza safari, walete haraka. Haya, nimekupokonya kuanzia leo in the mighty name of Jesus. Funguliweni nyote, ninawafungua kwa nguvu za Mungu aliye hai. Nafungua maisha yenu, nafungua anga zenu kuanzia leo. Popote mlipo, kilo moja mbingu imefungukie, maisha yanayopitia yabadilike kuanzia dakika hii katika jina la Yesu aliye hai, aliyestahili kusafiri kwenda nje, safari nazifungua katika jina la Yesu. I set you free. Amka. Pigia Yesu makofi. Ni mlangoni wale ushers, tutume malaika waende hapo nje. Yule mchawi aliapa ndani ole wake anakufa hapa. Ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo Mungu, ijulikane wa Eliya, ijulikane kwamba upo. Saidieni Mungu, ijulikane, ijulikane kwamba upo. Wazee changamkeni, mkamate huyo. Ijulikane kwamba upo Mungu, ijulikane, julikane Mungu wa Eliya, ijulikane kwamba upo Mungu, ijulikane, julikane Yesu wa Eliya, Yesu wangu, ijulikane, ijulikane Inua mikono yako, tupa moto hapo nje, tupa moto mlangoni, tupa moto kwa uwanja, tupa moto kila mahali. Ninatangaza moto, moto wa damu ya Yesu, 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 moto, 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 moto toka mbinguni, moto toka mbinguni, moto toka mbinguni, moto toka mbinguni, moto choma mchawi, moto choma mchawi, choma mchawi, choma mchawi, tungwa na moto, tungwa na moto, mfatwe hapo nje, fatwa hapo nje, fatwa, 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 tupa moto hapo nje, hapo kwa Mkilifi, moto wa damu ya Yesu, hapo kwa Mkilifi, moto, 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 moto kwa hiyo barabara, ishike moto, mchanga ushike moto, mchanga ushike moto, pembe ya kanisa, moto kwa mlango wa kanisa, moto kona ya kanisa, nyuma ya kanisa, katika jina la Yesu, moto, moto, choma mchawi, choma mchawi, choma mchawi, choma mchawi, choma mchawi, tupa moto, tupa moto, watobolewe macho, ipasuliwe macho yao, ipasuke macho, macho ipasuke, ipasuliwe, ipasuliwe, chomeka, chomekeni, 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 tupa moto hapo ulipo, tupa moto hapo ulipo, rusha moto, rusha moto, mchawi afikwe vazi la moto, moto ndo huo, moto ndo huo, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, achomeke, chomekeni, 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 chomekeni. Hiyo kikundi yenu itawanywe kwa moto, itawanywe kwa moto, itawanywe kwa moto, itawanywe kwa moto, itawanywe kwa moto. Pigwa, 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 pigwa! Malaika wa vita waanze vita. Pigwa, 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 pigwa! Muvamiwe na malaika, muvamiwe na malaika, muvamiwe na malaika. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu akamate mchawi, Roho wa Mungu akamate mchawi. Kamatwa, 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 kamatwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Kamatwa, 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 kamatwa. Roho wa Mungu akamate, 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 akamate. Kamatwa, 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 kamatwa. Funjwa, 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 funjwa. Tupa guruneti, tupa mshale wa moto, tupa mshale udunge mchawi, tupa mshale dungwe hilo chini lidungwe wa mshale, huyo mchawi apigwe na mshale wa moto wa damu ya Yesu. Pigwa, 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 pigwa. Ninawakusanya nyote, nyote, nyote wachawi, majini, devil worshiper, maroho ya uchunguzi, nawakusanya nyote hapo mulipo, nawakusanya nyote, nawakusanya nyote mpaka kuzimu katika jina la Yesu. Kufa chini, saluti amri na uende haraka. Enendeni kabla mvamiwe na nguvu nyingine. Mikono juu mwende, juu mwende. Moto unazidi huu, unazidi huu, unazidi huu, uzidi huo moto, uzidi hewa hiyo, izidi hiyo hewa napumua ni damu ya Yesu. Kamatwa kama kisulisuli, kamatwa hiyo, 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 hiyo. Uanguke ukiwa paka, uanguke ukiwa panya, vile ulivyokuja uangushwa hivyo hivyo. Angushwa, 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 angushwa.
Na mchezo wewe. Hey. Hey.
Inueni mikono yenu mwende haraka.
Wametokuta sasa. Hujui kutoka Gondama mpaka Kaloleni watu ni wengi wewe.
Ushaanza kufuatwa pia wewe hapo ulipo. Inueni mikono mwende haraka, juu, tembeni mwende, Haraka, 1 2 3 4 5, unaenda hao. 6, nendeni. 7, kwa hii safari inaanza, mapeleko kwa lazima. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Hiyo, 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 hiyo. Roho wa Mungu mtenda miujiza. Yes, hiyo inafanyika. Kamatwa, Roho wa Mungu akamate one by one. Hiyo, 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 upelekwe kwa lazima. Mwisho, mwisho. Na wafika wingu la utukufu, mchomeke nyote. In the name of Jesus. Wingu la utukufu, wingu la utukufu na pila ya moto, mchomwe tosi mpaka wayo. Natangaza kufunguliwa in Jesus name. Amka, piga Yesu makofi. Amka, amka. Kuna uchawi katika Israeli wala Yakobo. Amka, amka, wakufunguliwa amke. Wa vita asubiri vita hapo. Amka, pewa nguvu na amke. In the name of Jesus. Na kwa sababu hiyo pia wewe nakupa ugonjwa wako. Pia wewe
Nilipata ugonjwa wewe, nilianguka nikachubuka mguu mzima.
kwa sababu usikii, huu unaenda na wewe huu.
Mimi sitaki hawa watoto hao.
Hiyo, hiyo, hiyo.
Mimi sitaki. Sitaki. Ishiwa na nguvu. Katika jina la Yesu, ishiwa na nguvu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nafunga mdomo. Nafunga mdomo katika jina la Yesu.
Ukafe na ugonjwa huu. Ukakuue huu. Ukakuue huu. Ukakuue huu. Ukakuue huu. Ukakuue. Yes. Ukakuue huu. Yes. Mwachilie na mikono. Shafika kwako huu ugonjwa. Huo. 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 Achilia pesa zao haraka. Ziachilie haraka. Ziachilie haraka. Haraka. Zifungue. Haraka.
Katika jina la Yesu.
Hiyo. Achilia kila kitu. Kila kitu. Hii ardhi utazikwa nayo hii. Utazikwa hii. Aya, juu. Shikana mikono na mwenzako ule naye mwende haraka. Endeni. Mwisho. In Jesus name. Amka. Inua mikono yako uende. Inua juu uende haraka. Haraka kabla nikuchome moto. Moto uje juu yako. Moto. Moto. Na kufungua kwa damu ya Yesu aliye hai. Roho, mwili, nafsi. Kwa jina la Yesu aliye hai. Funguliwa!
Kila kifungo na kikata, na kikata, na kikata, na kikata, na kikata, kila kifungo. Yes. Katwa. Katwa! Ianze hii. Ianze. Mwachilie na mikono. Ianze. Peperuka uende. Toa mizigo yako haraka. Toa! Toa haraka. Toa. Toa mizigo yako haraka. Hakuna kwenda mpaka ukusanye mizigo yako. Anza. Anza kutoa. Utatoa ama utoe? Umeweka nini hapo? Umeweka nini? Umefunga kifua, tumbo nako. Unani wewe? Unani? Unani wewe? Utasema ama usemi? Nani aliyekutuma mfunge? Nani? Maneno yako yafunguke mara moja. Yafunguke. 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 Na fungua kwa jina la Yesu aliye hai. Tamka. Nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma? Nani? Amekutuma ufanye nini? Umufunge? Umuue? Umetumwa lini? Una mdomo, tamka. Ulitumwa lini? Nani mwenye ulitumwa muue? Ni yupi huyo? Huyu ndo ulitumwa muue. Uhai wewe ama ulikufa? Wewe uko hai ama ulikufa? Ulikufa. Kwisha. Mko wangapi? Mko wengi. Leta bomu ya damu ya Yesu tumunyweshe. Wapigwe wote waende. Mwambie mwenzako kazi ndio imeanza hivi. Anaongea hali ya kuchoka. Bwana Yesu, damu yako ikamate wachawi 20 100, wakamatwe na damu hii. Kwa tone moja lilisamehe dunia nzima, na kwa tone moja linaua. Kwa tone moja linaua mchawi, linaua wachawi. Hili tone moja tu likusanye wachawi wote. In the name of Jesus. Ukamateni. Mko huko nje? Mko pale nje? Kanisa, simameni tupige mchawi aende. Simameni tu. Weka nani worship hapo. Mmekuwa mnataimisha wakati wa neno. Mmetosha. Mwafuatwa hapo hapo nje. Hapo hapo nje mwafuatwa hapo hapo. Mwa! Kusanya haraka. Haraka. Ukiachiliwa mikono kusanya virago vyako. Mwachiliane mikono. Kusanya. Kabla ghadhabu ipande juu yako. Panga ama ghadhabu. Anza. Hakuna mtu tamuua hapa. Kusanya. Kusanya. Afi huyu. Hiyo mauti naing'oa na kurushia mwenyewe. Haya. Mshikeni, tumpe hii jeneza. Badilisheni tumpe jeneza. Hii jikamate. Na kufungulia mlango wa kuzimu huko ndo waenda. Iyo. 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 Mweke mkono kwa tumbo. Mama mweke mkono kwa tumbo tung'oe hizo kitu cha kwa tumbo. Mkono hapo kwa tumbo. Muzuie, ning'oe hiyo. Ninamwacha asitoke. In the mighty name of Jesus. Naikusanya na mizizi yake. Nakusanya 1 2 3 4 5 6 7. Katika jina la Yesu. Weka hapo kwa kifua. Hapo. In the name of Jesus.
Nang'oa na mizizi yake, nakusanya hiyo gruneti yenu yote, nakusanya, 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 nakusanya kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nje, inua mikono yako juu uende haraka haraka. Utaenda ama uendi? Ni nini makusudi yako? Makusudi yako ni nini? Umuue uhai ama ulikufa? Patako umuue nani? Huyu, nipe hiyo damu ya Yesu. Kiwa na nguvu kuliko damu, tukuone kama utamuua huyu. Tosha. Bwana Yesu, damu yako iligharamia mauti na ukapokonya ibilisi ufunguo wa kuzimu mpaka leo hai. Hii damu ipinge mauti na ilete uzima in Jesus name. Chochote kinapingana naye kumuua, kipigane naye damu yako Yesu in Jesus name. Kamate kinywa. Aya, ikiwa na nguvu zaidi ya damu ya Yesu na kuruhusu muue. Ikiwa huna nguvu, inavyo circulate kwa mwili wako, hivyo ndivyo mauti yako inang'oka ndani yake na inakurudia mwenyewe. Hivyo hivyo ndio itang'oka mauti ikurudie mwenyewe. Hivyo hivyo ndio itang'oka ikurudie mwenyewe hiyo mauti. Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Badilisheni kwa lazima. Hii ni back to sender. Aya, mwachilieni hapo hapo. Mwachilieni hapo hapo. Mleteni na pulpit. Pigana na hiyo damu ya Yesu kama una nguvu. Mleteni huko. Pigana nayo hiyo damu kama una nguvu. Huyu mwingine kwanza. Bwana Yesu, nang'oa hiyo kombora yote ulimwengu wa giza. Huo mshale ninaukamata kwa damu ya Yesu. Huo mshale naukamata kwa damu ya Yesu. Huo mshale naukamata kwa damu ya Yesu. Naukamata. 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 Naukamata kwa nguvu za Mungu. Kwa nguvu za Mungu. Tolewa haraka. Ng'oke. Ng'oka na mizizi yako. Ng'oke. Ung'oke. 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 Ung'olewe kwa damu ya Yesu na nguvu za Mungu aliye hai. Na ukusanya huo mshale wote, na ukusanya, na ukusanya, na ukusanya, na ukusanya, na ukusanya, na ukusanya, na ukusanya kwa nguvu za Mungu. 1 2 3 4 5 6 7. Nje. Nje. Enda, una kazi maisha. Enda. Inua mikono yako uende. Nje. Aya, safiri uende. Haraka. Paa uende. Na kuregeshea mwenyewe huu mshale huu. Uje kwako. Uje. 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 In Jesus' name, I set you free. Aka. Piga Yesu makofi.
Wito wa Mungu hautazima. Wito wa Mungu hautazima. Kazi ya Mungu haitalala.
Katika jina la Yesu, I set you free. In Jesus.
Ribikia wasike bikia wasa. Alipokosa bakaba. Anga ifunguliwe. Anga iachiliwe. Kazi ya Mungu italala. Kazi ya Mungu italala. Huduma ya Mungu iachiliwe. Ribikia. Ribikia. Kazi ya Mungu italala. Shabana. Shabana. Nainana. Kazi ya Mungu italala. Shaina tena tena. Alipokosa. Aribikia. Huduma ya Mungu italala. Hawatakufunga. Hawatakusima. Hawatakusima. Hawatakufunga. Hawatakusima. Hawatakufunga. Hawatakusima. Hawatakufunga. Kazi ya Mungu italala.
Agano lako kwa hii damu. Nimevunja, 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 nimevunja. Enda! Inua mikono yako juu nione. Haya, safiri. Safiri. Uende. Bye bye. Yote miwili. Sarenda. Sarenda. Hizi vita umezichokoza na utawaishinda. Naachilia moto juu yako.
Tumbo haitasokota hivyo, haitasokota hivyo, japo baridi unapanda kwa laini unarudi chini.
Hakuna mauti hapa. Enda kabla nikuchome. Enda.
Hiyo hautafungiwa huduma.
Enda maweni. Pandisha kwa madhabahu.
Laini za Mungu zishabarikiwa. Ridaya hiyo roho ichomeke, hiyo roho ichomeke.
Pandisheni madhabahu. Pandisheni madhabahu.
Kazi ya Mungu itafungwa.
Haya, hiyo madhabahu yako pambaneni na hiyo madhabahu.
Waliokamata huduma iachiliwe, iachiliwe, japo panda kwa anga unaanguka chini.
Pambane. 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 Pambane.
Hiyo roho ichomeke,
Pambane. Hiyo madhabahu yenu ianze kupambana vita na madhabahu hii. Pigwa, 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 pigwa.
ibona
Pigwa kwa sawai.
Ridaya ibona
Huo moto huo. Haya, kazi ifanyike. Kazi ifanyike. Kazi ifanyike.
ibona
Tembea uende. Kabla uungue mpaka uishe.
huduma ya Mungu iachiliwe.
Tembea uende. Haya, pa, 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 kabla upeperushwe na moto mpaka kuzimu.
Kukosa amani. Ibikana alibosikana ibosana kuno kuuma alibokuta
1 2 3 4 5 6 7. Hii mpaka kuzimu.
huduma iachiliwe, huduma iachiliwe, huduma iachiliwe,
Waenda ama uendi? Enda. Kuna ushindi hapa. Kwenda.
huduma iachiliwe, huduma iachiliwe.
Ukipiga tu ananga. Ukipiga tu ananga. Haya.
Rikatena, ribasika, ibikia, ibikia, naina, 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 karama, iachiliwe, hizo karama, iachiliwe, karama za roho, iachiliwe, ina, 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 ibona, naina,
Ni nini wataka kufanya? Wapi? Kuna nini? Kuna nini? Nini? Ni nini wataka kufanya? Eh? Ni nini? Utasema mausemi. Utasema mausemi.
sote.
Ni nini wataka kufanya? Ni nini? Sema. Naivunja hiyo mipango yenu yote. Naivunja kwa damu ya Yesu, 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 naivunja kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Vunjwa, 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 vunjwa. Hii kafara mtaitoa kwa maisha wala kwa hivyo, na nimeifunga kuanzia sasa. Enda, madhumuni yenu nini? Eh?
Bado.
Nini mwataka kufanya? Ukiwa unahitaji njoo hapa uhudumiwe hapa. Ukiwa unahitaji lolote njoo hapa. Ni nini mwataka kufanya? Kunywa damu. Hii Disemba. Nani mwataka kumtoa?
Yuko huko.
Yuko huko? Mwenye mwataka kumtoa? Ako hai. Mmemrushia ugonjwa. Ukiwa unahitaji lolote njoo hapa. Utahudumiwa. Na nitakuombea hapo, utafunguliwa. Sharti ufunguliwe. Shetani apende asipende, mchawi apende asipende. Nani mnataka kumtoa kafara?
Hai.
Nani huyo? Kwa kina nani? Kwenu? Mmemshamrushia ugonjwa tayari huyo. Eh?
We.
Mnataka kumtoa lini?
Tuna kuita tu.
Mnamuita tu.
Kukuita.
Ah, mtazameni. Mko wangapi?
Ihi. Wengi.
Mko wengi?
Wengi.
Mnawaona hao wanaoajilia? Mnawaona hao?
Ui.
Hiyo mauti inapingwa hii. Hiyo inapingwa hii. Hiyo inapingwa hii. Hiyo inapingwa hii. Mshaanza kutawanywa. Mshaanza kutawanywa. Mshaanza kutawanywa. Mshaanza kutawanywa hiyo. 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 Mshatawanywa tayari. Enda ndani. 1 2 3 4 5 6 7 katika jina la Yesu. Kwisha. Kwisha, kuna mauti in the name of Jesus. Chini. Kwa karama ya Roho Mtakatifu hakuna mauti. In Jesus name. Upone hapo ulipo kwa jina la Yesu aliye hai. Upone hapo ulipo. Uangukiwe na nguvu za uponyaji, ugonjwa kuachilie, uishi mchawi akafa. In Jesus name. Njoo hapa kama hawakusumbui. Unaona hao? Hao unaona? Hao unaona?
Usimguse bwana.
Haya, hao unaona?
Bwana usimguse.
Hao unaona?
Usimguse bwana.
Ulimweka wapi?
Mwana mwana ni wangu.
Ulimfanyaje? Ulimfanyaje? Ni wako.
Ni wangu.
Wewe ni nani?
Ah, usimale kumanya.
Wewe ni nani?
Usimale kumanya. Uchimala kukala na pia.
Wewe ndio ulimpatia ulemavu.
Uchimala kukala na pia mwana sikuti.
Eh?
Ah.
Wewe ndio ulimpatia ulemavu.
Si ni wangu.
Eh?
Si ni wangu.
Wewe ndio ulimpatia ulemavu.
Ni wangu huyu.
Ni wako. Tangu lini?
Kitambo sana. Kitambo sana.
Kutoka tumboni.
Kitambo sana.
Ulimkamata kutoka tumboni. Eh?
Huyo mtoto.
Eh?
We.
Ulimkamata kutoka tumboni.
We.
Hiyo ndio ulikamata tumboni.
Unagusa chombo kizuri changu.
Ile ndoto uliyoota ukiwa na mimba alikuwa ni huyu. Ndio alikuwa amekuja kukamata huyo mtoto. Tosha kuanzia leo na kufungua mtoto huyu. Bwana Yesu, hii ni damu yako na nguvu zako kuanzia leo.
Sitaki. Sitaki afunguliwe.
Napo anointi mtoto huyu, roho yake popote ilipowekwa iachiliwe na irudi katika jina la Yesu aliye hai.
Sitaki afunguliwe. Sitaki afunguliwe. Sitaki afunguliwe. Sitaki afunguliwe. Sitaki afunguliwe. Sitaki afunguliwe. Unamfungua kama nani?
Namfungua kwa damu ya Yesu. Na kufungua kwa damu ya Yesu.
Unamfungua kama nani? Unamfungua kama nani?
Akili zako zitolewe.
Unamfungua kama nani?
Tolewa mahali kwenye aliwekwa.
Ah ah.
Tolewa
Wewe. Wewe ni unamenya unamenya hiyo mwana.
popote ulipomweka, mbingu imtafute.
Unaona.
Tolewa, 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 tafutwa, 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 tafutwa.
Unamupata wapi wewe? Umupata wapi?
Bahari ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba.
Hey. We.
Fatwa, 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 fatwa.
Ah. Hey. We.
Kila gharama ambayo iligharamiwa kwa ajili ya ulemavu huu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu igharamikie, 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 igharamikie ukombozi wako, ukombozi wako, igharamikie, ipige mzimu, ipige mzimu, pige mzimu, pige mzimu, ipige mzimu, ije, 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 fatwa, fatwa, fatwa na malaika, fatwa na malaika, fatwa na malaika, itendeke, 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 itendeke.
Akuweza. Uweza. Uweza. Iye mwana. We. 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 Unamenya mwika hiye mwana we. Unamenya mwika hiye mwana we.
Mbingu ishaona ndio huyo.
Angwe na mombosa.
Yes.
Iye na mombosa.
Huyo yatolewa.
Amombosa.
Huyo, huyo, huyo namtoa.
Kala muweza.
Huyo. Yes.
Mimi namufinika iye.
Yes. Kisha.
Namufinika zimombosa ate we namufinika.
Haya, mutazame ndio huyo atolewa. Regeshwa. Yes, roho yako irudi.
Sasa kamuniricha mimi nikadili naye yuno.
Yes, irudi.
Kamuniricha nikadili naye yuno.
Yes.
Amba yuna manya yuno.
Regeshewa uzima wako.
Kamuniricha nikadili naye yuno.
Regeshewa uzima wako.
Ah. Yuna niharibira ba yuno.
Regeshewa uzima wako.
Yuna niharibira yuno nirichani nidili naye yuno.
Urudi katika jina la Yesu. Pokea ufahamu wako na akili zako. In the name of Jesus.
Nilimufinika huyo mtoto mimi.
Kisha mtazame sasa. Hakuna. I set you free in Jesus name. Haya, chukua mtoto wako. Aenda na uchungu atatolewa. Tazame sasa, machozi ya kutoka hakuna.
Kila roho ya magonjwa,
Kuja nikupake moto uende ukafe sasa.
kila roho za kutumika.
Niricha.
Haya, enda. Enda, enda.
Niricha, niricha.
Haya, muachilie mkono aende. Enda. Enda. Tembea uende. Macho imetungwa mshale imepasuka. Haya, enda. Enda hivyo hivyo. Yes. Tembea. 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 Haoni njia. Haya, huo mlango umefunguliwa, enda. Huo mlango uko wazi, enda. Ndio huo. Aenda. Aenda. Piga Yesu makofi, Yesu ni mzuri. Haya, enda. Enda ukafe. 1 2 3 4 5 6. Piga Yesu nduru. Katika jina la Yesu. Kwisha chini. Funguliwa akili, roho, mwili, damu na nyama. Kwa jina la Yesu aliye hai. I set you free. Amen. Amka. Piga Yesu. Mwingine yule. Moja aseme kama ni nani. Umeona hiyo
Tani wehu. Yuno muomba tani wewe muhaleye.
Mtoto yupi?
Yuno muhoni wewe muhaleye.
Yupi?
Lakini chikala unamala umuhale.
Eh?
Wewe unambola kwani unombola wewe unombola chivyo we. Ah, mino.
Ni yule pale. Ni yule hapo, ni huyo hapo. Haya, mwachilieni mtoto haraka. Mwachilieni. 1 2 3 4 5 6 7. Roho yako, akili yako, popote ulipowekwa kivuli chako kirudi. Kirudisha kivuli. Na kiregesha hicho kivuli, na kiregesha hicho kivuli, na kiregesha. 1 2 3 4 5 6 7. Kivuli chako kirudi katika jina la Yesu. Roho yako ipenye kwa mwili wako. Ipenye kwa mwili wako. Hiyo. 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 Asante Mfalme. Kwisha. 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 Kwisha, enda ukafe mwenyewe. Enda ukafe mwenyewe. Haya, inua mikono yako uende. Wewe nani kwanza? Wewe nani kwanza? Eh.
Mimi ni mshelewe mino. Ni mshelewe mino, ni mshelewe mino.
Oh. Why ambao alikufa?
Bena putwa mimi, ni moyo mimi. Umoyo mimi besenzi kulabya mzukulu wangu senzi mino. Nichamba na muhala yuyu takala kao kuko. Waende kushutukia ka yu. Ah, kubeja. Ah.
Oh, haya enda. Haya, inua mikono uende.
Benda mulabya yeye mino.
Waenda mwenyewe raundi.
Ndamulabya yeye mino.
Waenda mwenyewe.
Ah.
Waenda mwenyewe. Mbingu ikubebe sasa uende.
Ah, wana mala mtu wangu vipi?
Kazi ianze.
Wana mala mtu wangu vipi?
Enda mwenyewe. Inua mikono yako uende haraka. Nimefunga kafara.
Ah, mimi na mimi mino.
Hiyo nishaifunga. Kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Ah, kamunilichira yulu mumwenga be.
Hakuna mmoja, ni wewe uende mpaka kuzimu.
Ah.
Hii ndio dereva hii. Enda, enda. Mikono tu.
Ah.
Haya, ni kuzimu sasa.
Ay, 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 ay.
Ninakukunja kunja na kuweka ndani ya jeneza. Ninakukunja kunja ndani ya jeneza, ndani ya kaburi. Uzima wako uanze kupimiwa kuanzia sasa, siku kadhaa baada ya nyingine. Die.
Ina siku ubetela.
Yes.
Suku na kan nomba mtu mino. Ina kan nomba mtu siku.
Ah, wenda wewe sasa.
Ah.
Yes. Na kuchinja kwa damu ya Yesu si hai.
Bwana hapa kala unamala mtu wako yawe.
Na kuchinja, na kuchinja kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Anafa. Owe nafa.
Ende ukafe mwenyewe. Kwisha. Kwisha. Pokea ukombozi. Kwisha. In Jesus name I set you free. Amka. Kwisha. Tosha hiyo.